Hapa ni kwenye makaburi ya baadhi ya watu waliopoteza maisha katika ajali ya Mv Bukoba iliyotokea Mei 21 mwaka 1996. Katika eneo hili ndipo walipopumzishwa baadhi ya watu waliokuwemo ndani ya meli hiyo ambayo inadhaniwa kuwa zaidi ya watu 900 walipoteza maisha. Katika eneo hili awali kulizoeleka kufanyika ibada mbalimbali za kumbukizi, lakini leo hali inaonekana kuwa tofauti kidogo. Tupo hapa kuzungumza na baadhi ya ndugu waliowapoteza wapendwa wao, kuja kupata kauli yao, walau kujua, je, wanadhani nini hasa kinasababisha mwitikio wa watu kuwa mdogo katika kuwakumbuka wapendwa wao.
Mimi naitwa Padri George Nzungu, Nima Nzungu, ni paroko wa parokia Nyamhongolo, jirani kabisa na haya makaburi ambayo ndugu zetu wamelala. Nakumbuka hiyo tarehe 21 Mei mwaka 1996, mimi nilikuwa kidato cha 4 shule ya Mwanza Sekondari. Na tunakumbuka tulikuwa kwenye mitihani ya moko. Shule ya Mwanza Sekondari ni njia moja ya kwenda Bugando hospitali. Tulipata taharuki asubuhi hiyo, tukaona ni msafara mkubwa wa magari, kelele ni nyingi, zina watu wanakimbizana kwenda hospitali ya Bugando. Ilibidi tusimame mitihani twende pale Bugando, tukakuta maiti ni nyingi sana za watu waliofariki. Ndio tukaelezwa kwamba MV Victoria imezama, MV Bukoba imezama asubuhi. Kwa kweli katika historia yangu ya maisha sijawahi kuona miili ya watu mingi kama hivyo walivyofariki kwa wingi. Na watu walikuwa wanalia huku na huku, huku na huku. Hata ile sehemu ya reception ya marehemu wale ilikuwa ni ndogo. Kwa hiyo ni tukio katika historia yetu na katika nchi yetu, ni tukio kubwa. Mimi nadhani tunaweza kufananisha ni kama mauaji yaliyotokea labda yale ya Rwanda ya genocide, yani kwamba vifo vya watu wengi kwa mara moja katika historia ya nchi yetu ndio vilikuwa ni hivyo, ambazo zilisababishwa na hiyo ajali. Baadaye tulikwenda kule kwenye custom kuangalia. Kwa hiyo liliacha ni alama kubwa, liliacha mshtuko mkubwa kwenye jamii. Familia nyingi ziliguswa, familia nyingi ziliachwa katika mshtuko, wanasema wataalamu trauma, kufiwa na ndugu zao ambao walikuwa wameagana nao Bukoba. Na ukumbuke kwamba hiyo ajali ilitokea kilomita chache sana kufika Mwanza, kwa sababu meli ilikuwa watu wameshaanza kuona Mwanza. Kwa hiyo kwa kweli ni tukio lilileta mshtuko mkubwa sana katika jamii yetu. Mpaka leo hii miaka 28 leo bado tukio hili linakuwa ni kumbukumbu kubwa katika maisha yetu, kwa sababu lilichukua katika historia ya nchi yetu watu wengi. Nadhani haijawahi kupata kutokea.
Majina naitwa Juma Rutaiwa, natokea mkoa wa Kagera, wilaya ya Bukoba vijijini. Mimi nilimpoteza ndugu yangu, dada yangu. Kwa kweli hii ajali sisi kama familia, niseme na kwa Tanzania kwa ujumla, ilitujeruhi sana. Na kitu kingine, mimi nakujaga hapa, nishawahi kuja, sio mara ya kwanza, lakini miaka ya nyuma kulikuwa kuna mwitikio mkubwa. Tulivyokuwa tunakuja hapa, tulikuwa tunakuta watu wengi, ibada zinafanyika hapa, hilo jukwaa lilikuwa limeezekwa, tunakuta pamepambwa. Kwa kweli ilikuwa inatia faraja. Kwa kuombea ndugu zetu ilikuwa inatia faraja. Sasa naomba serikali, viongozi wa dini wahamasishe watu hii tarehe ya leo wawe wanakuja hata kwa lisali moja, tunawaombea halafu tunaondoka.
Hata viongozi wa meli walipashwa wawajibike kukumbusha ili jambo, ili tukusanyike kama tunavyokusanyika siku zingine, na kukusanyika kusali, kukusanyika makanisa yote kusali na kuwaombea ndugu zetu hao waliopoteza maisha kwa miaka 28 iliyopita. Kwa hiyo mimi naomba serikali sasa, serikali, makanisa wakumbuke kuwakaribisha na kuwakumbusha ndugu zetu, watu wote, waumini wote, ili waweze kujua tarehe 21 1996 kilichotokea ni hiki, ni MV Bukoba kuanguka na kuua watu. Kwa hiyo tunapaswa tukutane siku ya leo, kwa maana ni muhimu sana.
Lakini je, ni kitu gani kifanyike kuhakikisha kwamba Watu hawa ambao walipoteza uhai katika ajali hiyo wanaweza kukumbukwa?
Nimetembelea Kigali, Rwanda mara mbili. Wenyeji wetu kule Rwanda, kila ukifika katika ratiba yako ukikaa pale, wanakuambia nenda kaangalie kule waliohifadhiwa watu katika mauaji ya kimbari. Ukifika pale unakuta watu wamejiandaa, wanakupokea, mnafanya ibada, mnasali, mnatoa na zawadi kidogo kwa wale wanaohudumia pale. Sisi kidogo hatujafanya kiasi cha kutosha katika eneo letu hili. Kwa nadhani hii leo tukumbushane kwamba eneo hili ni muhimu mno katika historia ya Watanzania. Hapa kwetu leo hii tumekuja, hakuna vitabu vya maombolezo. Tumefanya ibada ndogo, ni sahihi kabisa, lakini tungefanya zaidi ya hapa, tungekuwa na uwezo huo. Kwa hiyo tukumbushane katika mamlaka mbalimbali, makanisa, misikiti. Hii jambo ni la kwetu wote. Tuliheshimu, tuitengee siku yake, tufike hapa kwa ajili ya kuwaombea hawa na kukumbushana mambo haya.
Tukio hili lilitokana na hiyo ajali, ingekuwa ni funzo kila mara tujifunze kwamba linapotokea tukio hili serikali inachukua hatua gani kwa ajili ya usalama wa wananchi katika vyombo vya majini. Watu wetu wanapofariki, serikali inachukua hatua gani kuwafanyia fidia, insurance ya hao watu. Hao watu walikuwa wana watoto, wana familia, walikuwa wana kazi zao, watoto wao wamebaki yatima. Kuna hatua gani ambazo zimechukuliwa na serikali kuzifidia familia hizo ambazo zilipata matukio kama hayo? Kwa sababu tukio hili ni kama tukio la kihistoria, ni kuiamsha tu na kuwakumbusha viongozi wa serikali, kwa sababu hii ni historia. Historia maana yake ni kusoma mambo ya nyuma na ya mbele. La nyuma linatukumbusha tulijikwaa sehemu gani ili tuweze kurekebisha la mbele katika vizazi vinavyokuja. Kwa hiyo kuliendeleza hili swala na kufanya ibada hapa ni kumbukumbu, sio tu kuwaombea marehemu wetu, pia kuwa conscientize jamii na kuwaweka watoto wetu wafahamu kwamba katika historia ya nchi yetu tulishapata ajali. Kwa hiyo kila mara serikali iweze kuchukua hatua gani za mbele katika kinga za vyombo vya usafiri majini au kinga zingine kuwaweka tayari. Kwa mimi nawahamasisha, kwa sababu waliokufa ni ndugu, watu wana familia, kuwaombea marehemu hawa na kuwakumbuka ni heshima.
Nadhani kwenda kuopoa ile meli ni jambo jema. Na labda mimi ningeshauri kiopoa ingeweza kukaa hapa kwa ajili ya kumbukumbu hiyo. Unajua hizi vitu sasa vikisha kuwa dunia imeshavuka malengo, mambo mengi ya dunia hii. Tushavuka, tusha graduate vitu vingi sana. Kwa hiyo tungeweza kwenda tukapiga picha nzuri zikabandikwa huku zikakaa katika maeneo haya kama ambavyo utaweza kuona pale Kimbari, makumbusho ya Kimbari. Na watu wakaja wakatembea kwenye hiyo meli wakaonyesha hapa walikuwa wamekaa watu 70, hapa walikuwa wamekaa mizigo, hapa wamekaa vile. Hii historia isipotee. Historia ni muhimu sana. Hakuna jamii itakuwa na maendeleo bila kuwa na historia. Miradi yote ya maendeleo inakwenda na historia ya nchi. Kwa nadhani ni jambo jema kama serikali itaona tufanye kazi ya kufikiria sasa jinsi gani tukaopoe meli, tupige picha, ikibidi bebwe ifike hapa ikae kwenye makumbusho haya, tuihifadhi hapa. Tukija hapa tuna waachia watu hizi kumbukumbu, zinawakumbusha kuwa makini kwenye utendaji wao, zinawakumbusha uadilifu katika maisha yao. Na hivyo tunawaheshimu hawa marehemu pia, tunawaomba radhi kwa yaliyotokea, sababu hizi ni roho za watu ambao hawakuwa na hatia, lakini walihukumiwa kifo. Kwa lazima tufike hapa kuomba radhi, kuwaheshimu, na mambo kama haya ya kuheshimu historia ndio maana yake hasa.
Kutoka hapa katika makaburi haya yaliyoko Igoma, wilaya Ilemela, mkoani Mwanza, mimi naitwa Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.
Kwako wanadamu wote twakimbilia, uwape Bwana raha ya milele na mwanga wa milele, uwaangazie, uwape Bwana raha.